Teva Filamu Production.
Nini? Jamani, mbona mnapenda kujitafutia matatizo? Njia tunaenda naye ni hii. Kule mnafuata nini? Mbona mnapenda kujitafutia matatizo? Ah, twendeni.
Huyu hapa ndio kaangalia mimi kanionyesha.
Alafu wewe, twendeni.
Na hapa mke wangu kama alivyosema dada, hakuna kupepesa huko wala huko, hapa ni mbele. Sawa?
Kaa nyuma yangu, kaa huku.
Mbona umetupa sasa?
Tukae.
Umechoka kwa naye? Wewe simama bwana, angalau tukae sisi wanao.
Sio mama.
Baba Hafsa, umemaliza maji yote kweli?
Ndio nilikuwa hapa na naangalia kama yapo mengine na nyinyi wabakishie.
Kwani hayo maji kanywa nani? Si umekunywa umemaliza yote hayo maji?
Si mwili mmoja nikinywa mimi ndio umekunywa wewe mke wangu.
Mifumo dume tu natumia hapa. Mimi mwenyewe kubeba begi nimechoka vile vile.
Mama Hafsa, mpe hilo begi ya bebe tuondoke.
Naam. Mimi nimepitia jeshi ndio maana nikapewa hiki kichupa kwa sababu ya kubebea maji safari za mbali. Lakini palipofikia uchovu nilionao kubeba hilo begi tena. Ai. Dada, unataka nifanye nini mimi unibebeshe begi zito hilo?
Kwa hiyo Baba Hafsa hutaki kubeba begi?
Thubutu.
Mama Hafsa, humo si ndio kuna chakula? Na yeye si ndio amemaliza maji?
Kamaliza yeye.
Nenda kalifiche. Tutakuja kumuona baadaye litavyomtoka. Unachelewa wewe, liache hilo begi. Liweke hapo.
Bora hata iwe hivyo dada.
Na mnapoweka begi mweke na hilo chupa. Nilikute hilo.
Weka fiche mwenyewe bwana.
Sasa njiani nikusikie, wewe ndio uchelewe. Povu litakutoka hili, nikuone.
Hapo nyinyi andikeni mnapoweka begi. We dada, begi letu tumeficha hapa tuhifadhie nyumbani.
Dada gani?
Si yule tulimwacha kule.
Yeye hata aje huko.
Anatuchelewesha bwana.
Na hata hivyo
Niliweka
zile kelele nina wasiwasi.
Liweke hapo tuondoke.
Atakuwa kapona kweli yule.
Na mimi lakini jamani.
nifiche.
Weka tu hapo.
Wewe shamba huko watu hawaji, wewe weka popote tu.
Hata ukiliweka hapo utalikuta.
Si wenyewe ndo tunaokuja peke yetu, tunaenda huko tunarudi tunalichukua begi letu na tukirudi nalibeba mimi.
Tuondoke basi.
Basi nibebee viatu.
Kwani mimi Yesu mwenyewe nahitaji kubeba.
Baba Hafsa umeacha kweli begi? Hey, talia wewe.
Kashiba mimi.
Haya.
Nimeshashiba.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa hakuna cha kufanya. Kwa hiyo tutulie, tuangalie mazingira kwa sababu wale wameshatangulia. Na kama wameshatangulia, wakituzidi wale kila kitu kitakuwa kimekufa, hatufanikiwi, tutafeli. Kwa hiyo lazima tutulie.
Sasa itakuwaje?
Basi nguvu tunazo, haina shida.
Sasa kuhusu Saida na Sofi itakuwaje?
Wale tusiwachukue, ile nguvu zilizokuwa nazo zinawatosha. Na wala tukiondoka tusiwaambie, tusiwaage, twende sisi tu.
Na yani tutafanyaje fanyaje, tutapitia njia ipi? Njia walioendea hatuijui, wala huko walipoenda sisi hatupajui. Tutaendaje? Yani tutapitia njia ipi?
Nisikilize. Mambo yote niachie mimi, najua njia. Tutafika fika vipi? Wewe niachie mimi, tutakwenda. Unaelewa vizuri?
Basi twende.
Nisikilize. Tusiwe na haraka. Hili jambo linataka mipango. Eba, hii inataka mipango. Tukienda ovyo tu watatuzidi na tutafeli, hatutafanikiwa, tutakufa. Sawa?
Dada. Ah, mimi mwenyewe nasikia njaa jamani. Siwezi tena kuendelea na safari.
Unasemaje wewe?
Nisaidie nipate chakula nile, mimi nina njaa.
Kumbe una wazimu. Hivi kama unajijua una njaa, kwa nini umekataa kubeba begi?
Sasa hivi sijabeba begi ya lini, ningebeba begi mimi si mgenisahau kabisa, au na mimi nificheni basi.
Ndo nakula sahau vile vile.
Na siendi popote sasa.
Baba Hafsa, nilishakwambia uzomo uzomolile sunga, ukazomolera safi kwa safagira. Leo umesafagira. Sasa uwe na njaa usiwe na njaa, tunaenda.
Dada, usiniongeleshe maneno ya Kiruga, ndo hapa mimi nazidi kuchoka, njaa inazidi.
Twende.
Sasa
Dada twende, achana naye.
Kama hutaki kwenda baki.
na mimi naenda, na mimi naenda. Na mimi naenda, mnaniachaje? Na njaa ndo mniache.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Hafsa.